Now, kuna this narrative is going on ati some people are supporting shooting, ati ya kwamba rais alisema watu wenye wapigwe risasi ni wale watu wameenda kwa maandamano kuharibu mali ya mtu. I want to ask a question. There was a 12-year-old mwenye alishutiwa na polisi kwa nyumba yake. Alikuwa maandamano, a 12-year-old. There is this narrative that you are selling to us that those who go to maandamano are going to steal people's property. In constitution ya Kenya tuko na haki ya kuandamana, sio favor mnatufanyia ati tukiandamana tupigwe miguu. Then prepare your guns because we will do it and we are ready. We will even import those wheelchairs that you want us to import. Ya mwisho, kuna hii story ya house levy that we are being told the government is building house levy. I want someone to explain to me like a 2-year-old. The government is saying watu wakatwe house levy. Hizo house levy nyumba zikiisha kama zile za Mukuru kwa Njenga hapa chini, wanapatia watu wa slums. Sasa nashindwa, the house levy wanapatia watu wa slums, at the same time polisi wengine bado wanaishi kwa container. Why don't they give those house levy kwa wale polisi wanaishi kwa container wenye wanalipa house levy, wanapea watu wa slums? Do we have to live kwa expense ya watu wengine? Ya mwisho, kuna kitu moja yenye mnatuelezea yenye hai make sense kwa akili yangu. How will I pay house levy na napewa bed sitter? I even my girlfriend haezi ishi kwa bed sitter and then you are giving me a bed sitter. Nikipata mtoto, nimezaa watoto, how will I live in a bed sitter? And you are saying ati mnainua maisha yetu na house levy mnatupatia bed sitter. Give us kitu ya maana bwana. Hii ukora ya William Ruto ya house levy should stop. We cannot pay house levy kama mtu anafanya kwa serikali and then mkitengeneza nyumba mnatuambia watu wanaishi kwa hizo nyumba mnaenda kupatia watu wa slums. Then why am I paying kama sitapata nyumba? Sijaisikia serikali ikisema hawa ni wafanyikazi wa serikali wamepewa house levy, ati kunapigana na watu wengine. Really? Hii ujinga inafaa uishe, na hii ukabila yenye ati wewe ni mlima, wewe sijui kama wewe ni Mjaluo na usupport Ruto, unaambiwa wewe ni Gachagua. Who is Gachagua? Gachagua is a tribal man. Hakuna mtu anaweza support Gachagua. We are more than 50 million Kenyans. Tunaweza toa mtu mwenye tunaweza support. So hii ujinga mnatuuzia ati because we don't support this broad blood based government that we are supporters of Gachagua. We cannot support Gachagua. We are Luos by professional. We also come from Luos. So hata nyinyi heshimu sauti yetu. Ukisikia age yenye inasema 10 bila break, ni Wajaluo wenye wanasema 10 bila break, ni ile age ingine kuna bracket. It's not a Gen Z na sio millennium, ni lost generation. That the one they are telling us to follow Raila Amolo Odinga, who is 80 years old. In 20 years, Raila Amolo Odinga will be over 100 and something. And I will be still in my early 50s or 30 or 60s. So you want me to agree Raila is telling us, aneno mbele, naona mbele, naona mbele. My friend, we are here to change. And that is why, no matter how hard ODMs try kuua ndoto ya jamaa anaitwa Babu Owino, ndoto yake inang'aa, inang'aa peke yake. Because Sakaja has paid someone some small token. Now Sakaja is the song of the town. We are telling you, Babu Owino will be the governor of Nairobi, come rain, come shine, and we will make sure tumeweka hii Nairobi kwa laini. Hii kitu ingine ya kuambiwa ni time yetu ya kukula. Nyinyi nyamazeni. The only reason that my brothers from Lakeside will tell me to support Ruto, there are three things. Wananiambia flag iko Nyanza. Ya pili, wananiambia Nyanza inatengezeka. Raila himself said something. When Jalango joined the government, Raila tell us, Jalango ni malaya wa siasa. Anaenda huku, it is a responsibility ya kila mlipa ushuru kufanyiwa kazi. Now because Raila is in government, now he is speaking na mdomo mbili. My friend, we need change as a country. This is our country. Hatuna mahali ya kuenda.
If Ruto imenuka, anaweza enda America. Raila can go to other country. Mimi nitabaki hii Kenya. It is our responsibility kuilainisha. And I will say it without fear of contradiction. Hatuna kadi ya ukabila Kenya hii. Hiyo ndio kadi yenye inatuua, and politician are trying to drive that narrative of political card kutumaliza. Njaa yangu haichagui kama mimi ni Mjaluo ama Mkikuyu. Njaa inaniuma according to the sheria ya njaa. So hatuwezi ishi kwa nchi ati hakuna mtu anajali wengine. Unatulilia ati ya huku ati hata Uhuru alikuwa na huku kuwa na kazi. That's why Uhuru ako nyumbani. Wewe ndio president. Is like my father, ni kama baba yangu anapeleka girlfriend out na sisi tunalala njaa kwa nyumba. Tunataka tulalamikie nani? Tutalalamikia wewe. And I'm saying without fear of contradiction, Mr. Ruto, kuna unemployment and you have to address the issue of unemployment, or else the issue of unemployment will address you. We will invoke Article 1. This country belongs to us and we are not doing anybody favor to live in this country.
Okay, definitely niko na swali.
Uliza nikujibu.
Okay, do you think come 2027 Babu atakuwa kwa ballot ya gubernatorial seat hapa Nairobi?
Babu, kwanza kuna mipango, kuna finunu yenye inasemekana that kuna consultation inaendelea ya kwanza Babu Owino aende asimame Kisumu na sijui jamaa anaitwa Odumo Wuor akuwe deputy governor wa Kisumu. So wanajaribu kusweet talk Babu simply because the Sakaja guy has given some people some tokens. We are telling you, Babu Owino will be in the ballot come 2027. Come rain, come shine. And wakileta hiyo biashara ya ODM ya kuuza ticket, we are telling you, tutaenda hata independent. As Babu Owino supporter, we will go independent and tutawanyorosa usiku na mchana. Because right now Nani is going for Kakamega gubernatorial seat. So hiyo narrative, Babu Owino atakuwa kwa ballot 2027. Come rain, come shine. And I'm not apologizing to say that if Babu Owino don't vie for the gubernatorial seat of Nairobi, sisi wenyewe tutasubmit jina yake. He must, because we need change and we need youthful leaders in our country. It's high time our wazee wote waende nyumbani pamoja na hiyo gapieta yote. We need a new face in our country.
Okay, naomba maoni yako kuhusiana na Tim Wanyonyi ambaye alikuwa ni one of the gubernatorial aspirant hapa Nairobi na akapata kusema atapata kwenda kusimama Homa Bay.
Oh, not Homa Bay. Kakamega.
Kakamega, whatever.
Yeah, I think so.
Yeah. So maoni yako ni yapi kuhusiana na hilo?
Unajua kuna chama zingine kubwa hii Kenya yenye chama moja inaitwa ODM. ODM imekuwa chama kubwa sana. Sasa unapata Wanyonyi last election alifanyiwa kitendo ingine sio ya haki. Kuna wakati wa election ya 2022, wakati election ilifanyika, Wanyonyi alicampaign kuwa governor wa Nairobi, lakini mchezo wa town ilifanyikwa katika ofisi za ODM. Wakaleta jamaa asiyejulikana anaitwa Igathe, mwenye aliletwa na President Uhuru Kenyatta, na hiyo ndio maana Sakaja aliwaosha. And this time round we are playing our games nice. Hata mkuje na bilioni ngapi, Babu Owino ndiye atasimama governor ya Nairobi, sababu hata mkatae, hii nyota yake inang'aa, mupende msipende.
Okay, thank you so much.
The reason why you are supporting Babu Owino, what are the things he has done so that you prefer to Babu Owino to be the leader of this?
Why are we supporting Babu Owino? You guys have seen, kama tunaangalia record report form ya performance ya wabunge, Babu Owino comes to the top of one of the performance MPs. And Babu Owino is still a young person who understand when you tell him, I'm unemployed, he will understand you. Some goons in this government don't understand what unemployment. Because if you talk to Ruto about unemployment, anashindwa wewe unasema nini. Ruto ukimwelezea umelala njaa, anashindwa what are you talking about. In the same thing Sakaja Akili yake ilijaa na uongozi. Hata sahii anaongelelea watu. Saizi ile umbwekse yake ati mbwekse tano inapungua, anaongelesha watu na kiburi bila kuwaelewa. I remember when Sakaja was campaigning, alikuwa anaongelelea story ya hawkers akiwa careful. Yes, we need to clean our town. Sisi wote tumekubaliana ya kwamba our city must be clean, but let it be clean in a professional manner. Mbona msieke watu hata kama ni kuwajengea, muwajengee mahali ya maana, ama ikuwe na time. Hii time mpaka hii hawkers wakue, hii time mpaka hii street hawkers wasikue, hii street, so that tukue na order. Kila mtu atafute chakula ya kukula, because hawa watu wanafanya hawking, yeye mwenyewe anaweza weka mtoto wake akuwe hawker? Hapana. And that is why I agree with the way government is running its thing sometimes. I've seen Sudi anapeana, wanasai wanatoa kitu ingine inaitwa empowerment. Utani empower aje na wheelbarrow? Utani empower aje unanipea trolley ya smokie? You want me to be poor. You are giving me what you can't give your children. The government is telling us they are doing women empowerment. Ukiangalia vitu wanapea women empowerment, wanawapea wheelbarrow, wanawapea nini inaitwaje, hii ndundu, pikipiki, wanawapea troli za smokie na kuwapatia vitu zenye hazina maana. If it's an empowerment, let empower our people kitu wanaweza fanya ya maana. Government should make business easier to Kenyan citizens so that by the end of the day tujifungulie biashara. Si ati unaniletea pikipiki unaniempower, si ati unaniletea trolley ya smokie ati you are empowering me. Wewe mwenyewe as a government official, as you are giving me trolley ya smokie as an empowerment, at you are creating employment, unatuchukua unatuuza human trafficking, ati tuende tufanye nchi ng'ambo, tuende tufanyiwe vitendo zingine hatuelewi, ati you are empowering us. My friend, it's very simple. Make business to be easier in Nairobi. Tengeneza policies zenye zinaweza fanya mimi kama Mkenya niko na shilingi 10,000 naweza chukua kitu na niuze freely, nitakuwa kwa biashara. But don't treat people as if wewe ndio mwenye hii nchi. This Kenya is it's not your home. Deal with us as human beings. We are not from heaven.